Baby.
Mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, mwamba, mwamba ndiye mwamba. Mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, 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 mwamba huyo mwamba, mwamba, mwamba ndiye mwamba. Ndiye mwamba wa kweli anayezunguka kijijini, anayetesa binadamu kuibia. Kusoma ilishindikana mwamba huyo, kazi kutetesa tetesa watu, kazi kupiga piga watu ovyo, ndiye mwamba. Kijiji kinalia, kinalia, kinamwaga machozi, machozi, kinalalamika, mwenyekiti hajui afanye.
Ah, yani siku hizi zinaleta hizi.
Mwenyekiti, afadhali nimekupata mwenyekiti. Kuna mwanamke amenivuruga hapa akili, yani hapa amenivuruga ni hadi hapa anafanya vitu nani ya ajili yake.
Yaani
Mwenyekiti, ni haki kweli vile ananifanyia mimi?
amekuvuruga nani? Yaani amekuvuruga kama ugali ama?
Yaani hivyo hivyo amenivuruga hivyo hivyo mwenyekiti.
Ha, tatu, karibu mama. Karibu mama, jisikie kwanza uko nyumbani. Jisikie uko nyumbani. Haya. Haya, nieleze kuna shida gani? Eh? Kuna shida gani? Mtaa wangu uko na amani huu. Eh? Uko na shida gani? Nieleze mama.
Mwenyekiti, acha nikwambie, kuna kidada pale, yaani kidada.
Ndio.
Tuliona hiyo siku besti yangu. Tulikutana, kaniambia nini? Nikopeshe dera, mimi nauza dera, Yale.
Yale mambo yenu yale. Ya vikoba.
Niliuzanga nikamtembelea nikamwambia nilimuuza dera wewe shoga yangu. Akaniambia nini, nitakutumania pesa kwa simu. Mimi nikasema sawa, si ni shoga yangu tu.
Ndio.
Nikasema sawa, nikapita pita nikaenda huko kwa mamba zangu nikauza madera huko. Yaani kutoka ile siku mpaka leo ndo tumekutana leo sasa.
Leo.
Leo yani leo hii hapa.
Imepita kama siku ngapi hiyo?
Kama siku 6 hivi.
Na ulivyomfuata?
Nilivyomfuata nikamwambia ni mimi nimekumuongelesha kiamani tu. Nikamwambia shoga yangu, leo nataka ile pesa yangu, ni vizuri hata tukutana, kwa hiyo tunakutafuta wewe, kumbe kwa unajificha kwa hii kona. Kwa hiyo mimi nataka pesa yangu. Akasema sawa, lakini mimi akaanza hapo sasa kunipiga mimi, akanipiga hapa chini.
Kulikuwa na Amekupiga tena wewe?
Amenipiga hapo chini mimi.
Aya, ya, ya, ya.
Kunipiga akaniambia, enda ukishtaki huko kwa chifu.
Anakutuma kwa sheria.
Chifu ndio nani? Ananiambia hivyo. Chifu ndio nani? Nenda huko kwa chifu. Hata huyo chifu nenda
Eti yani mimi ndio nani? Hebu ningoje kidogo mama.
Anasema hivyo.
Nataka raundi hii naenda na sheria. Kuna afande hapa nimpigie. Sasa nimeunganisha na kituo, sitaki mtaa wangu shida. Na sheria. Kuna afande hapa nimpigie.
Hello.
Hey, afande. Na hapa mimi ni mwenyekiti. Niko na mtu mwenye yuko na shida. Kuna dada amekuja ameleta matatizo. Kwa hivyo naomba ufike sasa hivi hapa tumpate huyu dada mwenye amefanyia hiyo mbaya. Mpaka analeta matusi kwa ofisi yangu, sije kuona kitu kama hiyo. Tafadhali nakuomba sana.
Eneo gani saa hii? Nataka nifike saa hii saa hii.
Kuja huu mtaa wa Girebahanuka.
Ni sawa, nishapajua nitakuja.
Fika huku kwa mwenyekiti, nyumba ya mwenyekiti si unaifahamu?
Naijua.
Fika.
Sawa, nakuja sasa hivi.
Haya, sawa sawa. Asante sana. Nimeshamuita sasa hivi dadangu anafika, anakuja. Mimi sitaki maonefu, sitaki shida, sitaki mlalamike pate shida.
Alafu ananiambia mimi nikuje hapa kwako, hiyo ni yake kweli. Ananiambia mimi nikuje kwa chifu, nishtaki kwa chifu.
Sasa kama amekutuma ataona makucha yangu, atayaona.
Sasa mimi nataka umuonyeshe hali ya kukopa ni nini. Lazima hali ya kukopa ni deni. Lipa deni.
Aya, atalipa. Dawa ya deni ni kulipa.
Kulipa.
Atalipa.
Mimi nataka deni langu.
Yaani mama, ngoja sasa hivi anafika.
Music.
Huyu anafanyikiwa.
Nzuri sana za kupoteleana.
Safi.
Ah, sawa. Sasa mwenye shida ndio huyu hapa, amekuja akaleta matatizo. Kuwa yuko na matatizo. Kuna msichana amemsumbua, amempelekea vyombo mzigo wake. Hawa si hawa mama wako na mambo ya vikoba vikoba. Akampelekea msichana, amekataa kulipa na tatizo kumpata sasa. Wamevurugana kwa mtaa hapa. Sasa akamwambia maneno mazito mazito, eti hata mimi chifu mwenyekiti wa Jahanunga. Sasa mimi nashangaa. Kwa hivyo nakuomba kama askari tuende kwake tuhakikishe usalama. Wakipigana tena hawa ni shida. Kwa hivyo tukifika pale tuhakikishe huyu anapata haki yake na yule msichana amemalizana, tuweke amani kama serikali, mambo yamalizike.
Yeah. Sawa.
Ni sawa sawa?
Alafu nyumba kumi wameingilia katikati hapo.
Ndio. Okay, sasa nadhani ni kujitayarisha tuende.
Sawa.
Maana mimi hivi niko sawa kabisa. Hivi? Ah, si kama kile kipigo cha juzi. Sawa, twende zetu. Twende mama. Vyombo zako usisahau.
Ndio mwenyekiti, niko viatu kidogo.
Umepata eh? Hadi sawa. Bibie, chukua ndugu yangu hapo. Usikose kitu. Oh, sawa, iko hapo nje. Ah, mama mzigo wako ndio. Kwa hivyo mimi nakwambia mama, pesa zako utapata. Hapa niko na serikali, tukienda kwake unalipwa pesa. Sitaki mtu yoyote aongee. Hodi hodi hodi.
Karibu.
Ah, umeshindaje mama?
Nzuri.
Hali yako?
Salama.
Ah, sawa. Kuna mashtaka kidogo hapa. Unamjua huyu?
Ndio namjua.
Mama, mali yenye umetuleta ni hapa. Ni ako wapi mtumia?
Ni huyu hapa.
O, ni huyu. Haya, kuna kesi. Afande, nadhani mahali yenyewe tumefika na dada amesema kuwa mtuhumiwa ni huyu.
Nasikia. Kwa hivyo huyu ndio mshtakiwa. Sawa. Mwenyekiti ongea sasa. Nataka kusikia hii kesi imeendelea sababu nasikia mambo ya kutukana mpaka mnafikia kwa mwenyekiti nyumba kumi.
Mpaka sisi wenyewe tumejituliza, nasikiza matangazo, naambia mwenyekiti ni makosa kabisa.
Hana akili. Kwa nini atasema mwenyekiti hana akili?
Tunataka kuhakikisha mama, unadaiwa.
Ndio.
Sasa kama unadaiwa, tumekuja hapa tufuate utaratibu, pesa itoke, uwe na amani, akae na amani yake. Si unataka hivyo ama kuna zaidi?
Nataka hivyo.
Haya, mlipe pesa yake afande.
Lakini aache kukoma, aache kusema mwenyekiti ni mjinga.
Kumbe umekuja na maskari.
Wewe hatuja kuja kwa malumbano hapa. Tumekuja kusuluhisha kesi.
Haya, nipe hela yangu. Nipe hela yangu, acha kukana. Mwenyekiti, unaona kuna madharau huyu hapa.
Sasa tunafuata sheria mama.
Ana madharau msichana huyu.
Ni sawa, ndio hivyo.
Waache kukopesha.
Wewe nyamaza.
Mbili hiyo mwenyekiti, ona hii ni mbili.
2
3, 4,
3. Aha.
5.
Sawa, leta nihakikishe.
Hakikisha.
Afande, ziko sawa, ni 5.
Nimeiona.
Zimekamilika? Haya, sawa, nadhani hatuna budi kutoka.
Zimekamilika zaidi.
Afande, uko na jambo la kuongea?
Sina la kuongea isipokuwa tu hapa nipatie yangu ya maji sababu amenichokesha tangu saa 10 mimi siwezi kubali sababu hapa kama hajanipatia kitu ya maji nataka shilingi 50 ya maji peke yake.
Afande, kwa hivyo unataka shilingi ngapi afande? Afande,
Alafu
Wewe na wewe usirudie kuchukua kitu ya mtu kama
lakini tuseme tu 20 afande.
Nimewapa pesa. Haya,
Afande,
hapana.
enda.
20 hauwezi chukua.
Hapana, usibishane sababu hapa niko na mkubwa hapa, yeye pia
Nendeni.
ndio kabisa. Alafu kuna ya soda yangu nimeacha matangazo pale, wanasema kuhusu
nataka kunywa.
Mama yangu, mnataka kununua sasa mimi nitanunua dera na nini?
ardhi. Mama, ukitoa hapo kidogo huwezi pungukiwa nyinyi mambo ya mikoba mikoba hiyo.
Nenda, nenda. Nenda, nimekupa pesa.
Basi msameheni, nitalipa.
Tukusamee miguu yangu, nikisamee hii inaweza fika mahali, angalia miguu. Yaani iko saa imekonda kutoka huko na kanyaga cha cha. Mama kidogo kigawanya hapo, tunaishi sote, afande anaishi naishi. Basi ndio sheria zetu, tunamsaidia.
Hata shilingi 5 pia huwezi chukua.
Ha! Tungekuwa
Hatuwezi chukua
Hata
tumepanda boda.
shilingi 5.
nimechanganyikiwa.
Hatuwezi chukua shilingi 5. Wewe tupatie shilingi 50 tununue maji sisi tuchukue.
Lakini mnanipunguzia mimi, mnanipunguzia.
Nadhani kazi zenyewe ndio hizi. Ziko sawa sana. Sawa mama, asante sana.
Ah, asante asante asante.
Sikiza. Wacha mambo ya kumfanyia mbaya mwenzako. Umeona sasa mambo ni kama haya. Alafu hii unaiona midomo venye inacheza.
Naona.
Sikiza mama, angalia. Mimi katika mtaa wangu sitaki shida. Kukiwa na matatizo nakuja kwa mwenyekiti, ananieleza, nachukua sheria na kutembea na sheria. Tunakuja tunasuluhisha. Kwa hivyo mama, kuwa na amani yako. Sasa tumeshamaliza naye, kuwa na amani yako. Wacheni. Mbona unatupa maulimi saidi hii?
Wamepigana.
Yeye kisha ndo anaanza.
Kwa hivyo mama, tafadhali, si vizuri.
Nakuchukia wewe.
Umchukie wapi?
Natamani ugongwe na gari ukufwe.
Ni hapana, ni makosa, unaongea vibaya.
Sikupendi pia mimi.
Kwa hivyo eti sawa.
Wewe nyamaza mwenyekiti, tushamaliza sisi.
Bwanangu atanipenda lakini sio wewe.
Ah, ni sawa. Haya, kuwa na amani.
Tushamaliza.
Nyoko mwenyewe.
Nyokoko.
Wacha mambo ya nyoko na dada.
Jiangalie kwanza, hiyo ndio inakulelesha mkopo wewe. Mwangalie.
Hii shamba yangu hii sijui kuna tatizo gani. Najaribu kulima kutoa mazao lakini inakataa. Huyu nishamuona, nishaimuona mahali. Huyu si ni brother Keramla, rafiki yake Mwamba, nishamjua. Sasa chenye nitafanya, wache nimwendee mwenyekiti, nimwambie kuna watu wananiibia. Sio bure hii shamba hii, sio bure, nashindwa kutoa mazao, kumbe kuna watu wananiibia. Wache nimwendee mwenyekiti, wache nimwendee mwenyekiti. Hii shamba hii sijui nitafanyaje. Nakumbuka, nimekumbuka. Juzi kuna jamaa amekuja hapa kuniibia, nikasema lazima niende kwa mwenyekiti, na bado sijafika. Kwa hivyo kenye nitafanya sasa ni kuenda kwa mwenyekiti nimwambie ile tatizo yenye niko nao, sababu hii shamba yangu ule jamaa ni kama yeye ndo anakaa kuniibia ibia, ndo maanake nashindwa kutoa mazao hapa. Lazima niende kwa mwenyekiti, bila hivyo hii shamba yangu itaharibika. So ile kitu yenye nitafanya,